Tuna enjoy, tunafurahi kwa kweli. Madada mimi wameni surprise mzee, wamepasi milioni na enjoy sana sana. Yaani burudani, wana Simba wenyewe wanajua kwamba Simba Queen burudani ipo, haina kokolo ya aina yoyote. Bolu linakimbia, alitembee bolu linakimbia. Juma Mgunda Guardiola mnene alivyotoka kamwachia Musa Hassan Mgosi, mchezaji mwenye mafanikio ya Simba Sports, yupo naye.
Mnachukua ubingwa mkiwa na unbeaten.
Ndio maana yake kila aliyokuja kila anayekuja, na hii yote nawapongeza viongozi wangu kwa upande huku wa Simba Queen, walifanya usajili wa hali ya juu sana. Kuna wachezaji kutoka Zimbabwe, kuna wachezaji kutoka Uganda, kutoka Kenya. Yaani wamechanganya, Simba Queen imekuwa na ile kachumbari iliyokuwa imetulia yenye viungo vyote yani. Yaani reraza iko sawa sawa. Na ushauri wangu tu wa bure yani, hii timu yani itulie hivi hivi, kama wataongeza yeye waiache, yani huu mwenendo wao uendelee hivi hivi, wasije tena wakatokea baadhi ya watu wakajifanya kuja kutoa ahadi za ajabu ajabu ambazo baadaye zikaja zikashindikana kutekelezeka. Waiache hivi hivi na sisi tuendelee kuisupport hivi hivi, na imani kabisa, naiona kabisa hata ubingwa wa Afrika Mungu kwa nguvu zake tunaweza tukaichukua kwa kupitia Simba. Kwa upande wa wanawake wasiongeze wachezaji wengi kivile, sababu ukiangalia hata wote yani washazoeana ile kisawasawa. Kinachotakiwa tu hicho walichokuwa wanaboreshiwa sasa hivi waongezewe tu kidogo, na ukae uelewe, kwa Tanzania hii sijaona timu yote ya wanawake ambaye kwanza imepiga pasi nyingi sana kuanzia mwanzo wa ligi ya wanawake mpaka ligi inaisha, yenye ball position kubwa kwanza ligi mpaka inaanza mpaka inaisha, yenye mipasi ya kumwaika ni Simba Queen pekee. Nachoambia tu hasa kwa kupitia viongozi wangu wakae waelewe, hawa hii Simba Queen wawe nayo sana karibu, maanake kuna wengine nao roho inawauma, sio kwamba hawataki wawe na timu kama hii, wanataka sana. Na kwa mwenendo wa timu yetu jinsi inavyocheza, na naiona kabisa iko miaka 7 mpaka 8 tutachukua bingwa bila kupata upinzani kwa timu nyingine zozote zile. Na ndio maana hata wenzetu wamehangaika, wameenda kumleta mpaka mchezaji kutoka Ulaya, mzungu, lakini matokeo yake kawa hana uwezo wa hali ya juu.
Lakini si alikuja pia kwa hapa ndo akaongea wakacheza.
Katokea wapi yule? Hapa hapa Tandale kwetu Mburahati au wapi?
Mzungu lakini ni mzungu, lakini si alikuja hapa akaongea.
Kaletwa na wakamsifia, wakasema mtakoma. Hawakujua kama sisi tuna Kazola wale hatari. Tuna watu wa mpira. Yaani timu yetu ya Simba Queen inapiga mpira. Mimi tangu nilianza kufuatilia hizi timu za Kitanzania hapa zinacheza mpira hizi za wanawake, sijaona timu ambayo inacheza mpira mkubwa, pasi za kumwaika. Yaani unaona kabisa inatoka kule na kwenda kule na kwenda pale na goli unaliona ili hapa.
Sawa.
Ukimwangalia kama Aisha Mnunka jinsi mfungaji wake kadogodogo hivi, lakini hatari kana peperuka kama upepo. Yaani tuna enjoy wana Simba, tuna enjoy sana.
Sawa sawa. Kwa hili ambalo linaendelea ndani ya klabu ya Simba kwa upande wa timu ya wanaume, unazungumziaje? Tumeshuhudia Mangungu mwenyekiti amezungumza, tumemuona pia mwekezaji naye pia ametoa ya kwake. Wewe msimamo wako ni upi katika hili?
Mimi ni mwanachama wa Simba, pamoja kwamba shabiki wa Simba mzee wa mipasi milioni.
Mwanachama?
Mimi ni mwanachama vile vile wa Simba Sports. Na ukiwa mwanachama Simba Sports una taratibu zako za kuongelea mpira wetu na kuongelea uongozi wetu. Mimi kama mimi nilimpa kula Mangungu pamoja na wenzake wote, nikiwa kama mwanachama Simba Sports, na ndio viongozi wangu. Wanalolisema hao na mimi nalisikiliza hilo hilo. Analolisema mwekezaji wetu na mimi niko humo humo. Mimi ninachotaka mpira uchezwe, sina mambo mengi kivile, na napenda sana watu waelewane.